Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Uwezo wa kuchezea gitaa. Nikataka kujua kwamba imekuchukua muda gani kujifunza gitaa, na pia unaimba au wewe ni unawapigia wenzako tu gitaa?
Na mimi naimba pia brother. Imechukua kama miaka 5 sasa.
Miaka 5 sasa hivi unachezea tu gitaa.
Yeah. Yeah, really.
Lakini kuna namna ambavyo unapata chochote kitu kupitia huu utaalamu ambao unao.
Yeah, naendaga kuimba kwenye sehemu kama Masaki wapi, unapata chochote hapo.
Maisha yanaenda.
Yeah.
Tupe. Unajua ukikutana na mwanamuziki unatakiwa upunguze maneno.
Yeah, really. Yeah.
Muziki utawale.
Yeah. No, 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 si unitoke hata mara moja akilini mwangu, oh, mara moja. Ninayopitia ni kama umeniloga, haya mapenzi yamenipa gonjwa, japo sijawahi kukwambia jinsi ninavyokuota na kuzimia, moyo umeukuta. Hii dunia nimempenda mmoja, hizi hisia nitakwambia wife, how I feel, ntasema mi unanikosha, unaniwasha, unalia pa moyo wangu. Yeah.
Unyama unyama sana. Kwa muda ambao najua unaweza kucheza na nyimbo nyingi zaidi.
Yeah.
Ni nyimbo gani au nyimbo za msanii gani ambazo ukizipiga sehemu watu wanaamka, wanasema waga, huyu jamani kama anakubalika sana?
Okay, zipo nyingi. Nafikiri let's to try to, kuna nyimbo fulani ambayo ukiimba sehemu lazima watu wataikubali. Ooh, no, no, no. Santa kusema na love emoji into your fish on PDA bila woga jealous nipet. I buy some books that you can share with me. Wachiku visit tuishi na mi kifungu tuliko sizubai kwagi vitungu tutwani ngozi uchi ujunish si Valentine kwiki actors pale kwa TV lazima uliwi ni must be me kesho yetu sifananishe na jana Amina lili havitoshi ni upana uchumi mbaya but I spend my today with you. Leo iko na guarantee takuita wangu kubuita na Maulana. You're my rose but I still give you a flower. Ntakupenda sahi na kazi sahi ni sasa hivi takuita wangu kubuita na Maulana. You're my rose but I still give you a flower. Ntakupenda sahi na kazi sahi sasa hivi, sasa hivi.
Uwezo mkubwa sana ukiangalia kati ya vijana ambao wamejitokeza hapa BSS. Nataka kujua huu ni msimu wako wangapi kushiriki BSS?
Huu ni msimu wangu wa tatu.
Watatu.
Yeah.
Hapo mwanzo unahisi tofauti ilikuwa tofauti ni nini na ya leo? Yaani unajua kwamba leo unawezekana ikawa ni nafasi yangu.
Nafikiri ni kujiamini, confidence tu ndio ilikuwa hiyo. Kwa sasa hivi na uzoefu nafikiri nitaenda mbali sana.
Fanya vizuri kabisa, na mimi nakutakia hilo, lakini nataka kujua jaji yupi ambaye
Yeah. Changamoto. Kwangu mimi Master J.
Master J.
Master J. Nakumbuka kuna mwaka nilishawahi kwenda kuimba, akaniambia, nikaimba nyimbo moja. Ule ugonjwa ulioniacha nao bado sijapona, hata maumivu ulioniacha sijafika mbali, akaniambia unabana pua. Nikatoka nje.
Kwa sababu nahisi Master J alishawahi kuwa mwana hip hop, kwa hiyo ukahisi kwamba labda ni kama haelewagi waimbaji.
Nafikiri amkubali Alikiba, yani Master J hajawahi kumkubali Alikiba hata siku moja.
Wewe.
Yeah, mimi naangaliaga interview zake, Master J hajawahi kumkubali Alikiba. Kwa hiyo
Anaaminiga kwamba Alikiba sio msanii, yani haimbi kama watu wanavyomappreciate.
yani yeye ana wasanii wake ambao anawakubali sana.
Kama
Kama yani kuna wasanii wake ambao anawakubali kina Ibra Nation si ana Akina Ruby, yani ndio wasanii ambao wanawakubali.
ambao ukiimba nyimbo yake ni rahisi kukupitia. Wenye kuimba high pitch.
Yani wanaimba high pitch, wanaimba real voice kabisa yenyewe. Kwa hiyo changamoto ni hiyo.
Ukijichanganya kwa Master J ukaimba Alikiba umekwisha.
Siimbi hiyo bro. Siwezi kuimba tena, siwezi kuimba tena.
Huwezi kuimba wewe.
Yeah, siwezi kuimba nyimbo ya Alikiba.
Kwa hiyo upo ndani leo umejiandaa kuimba nyimbo gani?
Nyimbo ambayo nimejiandaa kwenda kuimba nafikiri ooh, wow, wow. Kwetu si tuna sherehe, maana mapenzi sio makasiriko. Ah, kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio makasiriko. Aha, hata kama tukishindia tembele, oh my love, baba mwenye nyumba kuja pige kelele, oh my love, hata kama tukipanda daladala mimi na we my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele inahusu, wala sidhani kama unipendi, ila razo usipokuwepo ntaishije? Oh, mwenzako najua kama mpendo umeniweka moyoni, ila nawaza usipokuwepo ntaishije, ndo naogopa. Ah, ah, naogopa mwenzako, naogopa, ah, naogopa.
Unyama ni mwingi, umejua sana mwamba. Kuna mtu anakutazama na angependa kujua social media ili aanze kukufuatilia. Unatumia nani?
Natumia Nice Boy, Nice Boy.
Instagram,
Instagram Nice Boy, TikTok Nice Boy, yeah, YouTube pia Nice Boy, yeah.
au sio?
Yeah.
Oh, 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 oh. Nikifikiria dunia uwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data. Nikikuuliza nini dunia, huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda mwingine unaweza za nini utani, ona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani, eti muziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, mademu na miadarati shetani. Naamini Mungu yupo, najua ndo ananifanya ninapumua, kitakata sasa atanichukua, ila mimi nataka kujua hivi ni nini dunia, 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 ni nini dunia, dunia, Yeah, kama hivyo brother.
Safi sana, jambo kubwa sana. Nataka kujua kwamba kwa sababu naona kama mnaitwa kwenda kuchukua namba ni oi oi unyama. Jambo kubwa sana. Mimi naona uwezo mkubwa sana. Nataka nijue ni kiasi gani unamkubali Harmonize kwanza.
Harmonize namkubali kwa sababu ni msanii mzuri, ni msanii ambaye anajua kuimba pia. Yani ndio kitu ambacho
Ndo role model wako.
hapana, sio role model wangu.
Role model wako na
Ni msanii ambaye namkubali sana. Role model wangu kiukweli mimi sina role model.
Unafanya tu yani kwa sababu umezaliwa kufanya.
Mimi nafanya tu mwenyewe. Nyimbo ya msanii yote nikiona mzuri naimba.
Kuna mtu anakutazama anataka kujua unapatikanaje kwenye platform zako.
Kwenye platform zangu na TikTok natumia Rento TZ, atanipata. Pia Insta natumia Rento TZ. Utaziona pale clip zangu 1 2 3 nimeposti nini.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sister, na wewe pia unafanya.
Nafanya.
Umekuja na wewe kuhakikisha kwamba hii nafasi haikupiti.
Yeah.
Nini kilikufanya uone kwamba hii nafasi ni ya kwako leo na ukaamua kuja?
Kwanza kabisa nimeona nani mashindano haya ni ya ukweli na watu hawapotezi muda wao. Kama una kipaji unachaguliwa na unapita. Ndio hicho kilichonifanya nije nijaribu na mimi siku ya leo.
Kabisa. Huko ndani unaenda kufanya nini? Hem, tupe kidogo.
Naenda kuimba.
Una hicho unachoenda kukiimba tunataka tukisikie kabla huja.
Nataka mkisikie. Naenda kuimba wimbo Uko sawa nao nyote malaika na mabawa yao, wote wanapiga wendo mama yao, na wewe nachagua, sisemi no, sisemi oh baby, uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao, ni wewe nachagua, sisemi no, sisemi. Nafikiri natosha.
Au sio? Ulishawahi kuingia studio karekodi au ndo kwa mara kwanza unaingia kwenye mashindano haya?
Ndo mara yangu ya kwanza.
Umeamua kuja kuonyesha kipaji chako.
Yeah.
Au sio? Ulijuaje kwamba mimi na uwezo kuimba?
Kwa sababu hata mziki ukiimbwa kokote nasikia raha, hata nikisikia gitaa nasikia raha, natamani niimbe, tamani niimbe niwe mtu mwingine kabisa.
Kabisa. Msanii gani unayempenda kwenye muziki wetu wa Bongo Flava?
Nandy.
Nandy ndio msanii anayekuvutia au sio?
Yeah. Yeah.
Yaani Nandy anakuvutia hata kwenye mahusiano au ni swala la muziki?
Yaani Nandy ananivutia kwa kila kitu, kwenye mahusiano, kwenye yani Nandy ananivutia vitu vingi, kwenye mziki, kwenye mahusiano, kwenye familia yake, yani ananivutia vitu vingi sana. Nampenda Nandy.
Au sio? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Salma Shabani.
Au sio? Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Kajaribu.
Haya.